Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tundu Lissu bwana.
Yep.
Huyo ni aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chadema mwaka 2020 au sio?
2020. Yeah.
E bwana, Tundu Lissu naye ameweza kugusia swala zima la Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET.
Ya, naona wengi sana ise. Ni wengi sana. Unajua hili swala la BET hadi unajua lilifika bungeni, unaona wabunge basi tofauti tofauti.
Alafu kama limeshageuka sasa hivi liko kama kisiasa siasa eti.
Maanake yani ni wameonyesha utofauti. Unajua imekuja kuonekana kuna watu ambao wanapinga wakionekana hao ni chama fulani, hao ni wakisifia inaonekana wa chama fulani. Umeona, lakini hapa tunaongelea muziki ujumla. Kwa watakiwa tuwe wamoja, lakini tumeona kina Tundu Lissu naye amekuja na la kwake, ameweza kuongea, wameshaongea watu wengi sana, wakina Mwijaku wa nani wanapinga, lakini naye pia ameona na mimi acha niongee.
Okay. Tundu Lissu bwana amekuja kwenye akaunti yake ya Twitter na kusema kwamba kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi na uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili. Anasema Diamond sio Roma Mkatoliki, Diamond sio Nay wa Mitego na wala sio mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono. Mazito haya.
Mtali sana kwamba yeye mwenyewe hasapoti kwa chochote. Kwa jikuta hata kama wananchi hawapigi kura wao, hawafanyi kuvoti, lakini pia watu kama wakina Tundu Lissu ambao wana ushawishi mkubwa.
Kwa maana yake ni kitu ambacho kwamba ikija kutokea sasa ambapo kitu kinatakiwa kifanyike kutoka kwa watu, hata kama hizi kula za BET wananchi labda wapigi na nini, lakini katakapokuja sasa kwamba bwana, hapa kinahitajika watu wakupigie kura, inakuwa ni shida endapo mambo kama haya eh?
Hawapigi. Inakuwa kuna challenge fulani ambayo Hii inanipa wasiwasi pia kwenye kula za endapo Tanzania tutarudishiwa kula nanili zile tuzo Tanzania, maana kutakuwa na figisu nyingi sana, kutakuwa na figisu na kutatokea magomvi. Acha tuone, kwa sababu washatangaza zitakuwepo, acha tuone mwakani itakupata kuaje.
E bwana, huyo alikuwa ni Tundu Lissu. Wewe sijui na maoni gani, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.